Bahati nzuri tumekuwa na mwakilishi mzuri sana wa World Food Program, ndugu Michael, pamoja na watendaji wake wanafanya kazi nzuri sana. Kwa kutumia hii fursa, pamoja na watendaji wa NFRA, kaimu pamoja na watendaji wengine, naona nao wana mwelekeo mzuri, pamoja na coordination nzuri ya Wizara ya Kilimo, ikaona huu ni wakati kwamba World Food Program huwa wanapeleka vyakula kwenye nchi zenye matatizo duniani. Wamekuwa wakipeleka DRC, wamekuwa wakipeleka Uganda, wamekuwa wakipeleka South Sudan, pamoja na nchi nyingine ambazo mnafahamu, nchi nyingi zenye matatizo. Lakini kwa bahati mbaya sana, sisi ambao ni wakulima hapa na wananchi wetu wanapata bei ndogo kwa mazao yao, tulikuwa hatushiriki kwenye soko hilo la kuwauzia. Kwa hiyo vyakula vingine vimekuwa vikitoka nje, vingine mpaka Ulaya, vinapelekwa kwenye maeneo hayo. Sasa Bwana Michael akasema hii ni opportunity, na ndio maana nazungumza ni opportunity kwetu kwa kuitumia vizuri. Wakati mahindi kule Songea yanauzwa kwa bei ya chini, mengine yanakosa wanunuzi. Ukienda Katavi kule tatizo liko hivyo hivyo. Ukienda Mbeya tatizo liko hivyo hivyo, na maeneo mengine mengi ambayo yanalima mazao, Morogoro na kadhalika. Lakini kumbe tungeweza tukatumia nafasi hii ya kuwepo na WFP tukaitumia hiyo fursa. Napenda kuwasikia vijana wale wa cloud wanasema hii ni fursa. Sasa fursa haziji tu kwa watu mmoja mmoja, lakini zinaenda pia hata kwa serikali, kwamba situation iliyopo na geographical position ya nchi yetu inaweza ikatumika kama fursa. Na ndio maana nawapongeza sana Wizara ya Kilimo, nawapongeza sana World Food Program kwa kuitumia fursa hii katika kuwasaidia wakulima wetu. Endeleeni hivyo. Nimekuwa nikizungumza na ndugu Michael, saa nyingine namtania kwamba babu yangu mimi aliitwa Michael, lakini mtoto wa mwisho wa kwenye ukoo wetu kwa mama na baba naye anaitwa Michael. Kwa hiyo inawezekana akawa ni mdogo wangu wa mwisho au babu yangu. Lakini kikubwa Bwana Michael amekuwa akifanya kazi nzuri. Kwa hiyo kuwekwa sahihi makubaliano haya ni mwelekeo mzuri sana. Hongereni sana WFP pamoja na Wizara ya Kilimo na wahusika wote mliofanya hii kazi. Hongereni sana. Bwana Michael na waziri, naibu waziri wamezungumza hapa kwamba kwa mwaka jana tu tulipoanza kama majaribio wameweza kuchukua metric tani 160,000. Metric tani 160,000, nilikuwa napiga hesabu hapa kwa sababu naibu waziri alizungumza kwenye tani 36 waliingiza bilioni 21. Kwa hiyo by cross multiplication nikaona hizi metric tani 160 ziliingiza zaidi ya 97 bilioni katika nchi hii, kitu ambacho ni muhimu. Sasa hivi mmesaini mkataba mwingine, lakini nina uhakika mtanunua tani nyingi zaidi kuliko za mwaka jana. Kwa utaratibu huu, nina uhakika wakulima wetu walioko kule ambao wamekuwa wakilima mahindi, mitama, mpunga yanakosa market, sasa wamepata solution kwamba mazao yao mengi yatakuwa yananunuliwa, NFRA wanachukua, wanawapelekea hawa WFP na wanapeleka mahali panapotakiwa kupelekwa. Kitu kikubwa sasa, na ndio maana nimeshukuru sana makatibu wakuu mko hapa wahusika, na vyombo vya ulinzi viko hapa, lakini TRL mko hapa, TANROADS mnaohusika na barabara mpo, TRA mpo, pamoja na TPA mpo. Msimamie haya, msimamie hili, pasiwepo na bureaucracy nyingine.
Kwa sababu tatizo letu saa nyingine wa Tanzania tunajichelewesha wenyewe. Mahali litasimamishwa hata siku mbili, lina discourage business. Kwa hiyo ukishakiona cha container au vyakula vya World Food Program vimebandikwa nembo yake, viachie tu viende vifike haraka haraka, ili kusudi wakulima wa Songea, wakulima wa Ruvuma, wakulima wa Sumbawanga, wakulima wa Katavi, wakulima wa Mbeya, wakulima wa Morogoro na maeneo mengine ya Tanzania waweze kupata pesa zao haraka. Kwa hiyo bureaucracy ambayo tumekuwa nayo sisi wa Tanzania sasa tuanze kuimaliza. Tumepata hii nafasi, tunaweza tukasupply vyakula vya misaada mpaka hata Ulaya, kwa sababu matatizo yapo tu. Ziko nchi zenye shida, Afghanistan wanahitaji na mahali pengine Syria kule. Tunataka vyakula mahindi wa yale kutoka kwa watani zangu wa FIPA yakaliwe mpaka Syria ambako kinapelekwa chakula na mashirika kama haya ya WF. Kwa hiyo ni wakati pekee na fursa pekee ambayo tumeipata Watanzania, tunatakiwa tuitumie. Tusipoitumia baadaye tutaijutia. Amezungumza Bwana Michael kwamba mwaka jana wamespendi zaidi ya dola milioni 300. Hiyo si dola, nafikiri ni hivyo. Sasa hizo hazikuingia katika nchi yetu, zimeingia si ajabu katika maeneo mengine. Sasa ni wajibu wetu hizi fedha zote zinazokuja kwa ajili ya kusaidia wenzetu wakimbizi katika nchi mbalimbali wenye shida, sisi tupate reciprocal process ya kufaidika na matatizo yao. Wao wapigane kule, sisi huku tupate hela. Sijasema kwamba ninapenda wakipigana, lakini kupigana kwao pia kuwe na faida kwetu, kwa sababu kama wanapenda kupigana, hata tusipowapa chakula bado watapigana tu. Tunataka wasipigane, lakini wakipigana tufaidike kabisa huku sisi tukiwa kwenye amani. Na World Food Program waendelee kuiamini Tanzania kwamba we are really tupo kwa ajili ya business ambayo tuko serious, we are really serious for this issue, na tunakushukuru sana kwa kuiamini serikali. Lakini wito wangu mwingine kwa Wizara ya Kilimo, mumeanza vizuri, lakini NFRA palikuwa na matatizo makubwa. Ninamshukuru huyu mama ambaye yupo sasa hivi anakaimu, anafanya kazi nzuri, lakini NFRA palikuwa na matatizo makubwa. Ilikuwa kila mwaka serikali inatenga fedha kwa ajili ya kununulia vyakula, vinakaa pale, nafikiri zaidi ya tani nyingi tu. Ni tani ngapi kila mwaka tunatakiwa ziwepo? 250 tons, metric tons zinakuwa pale stored kwenye mastore yetu. Lakini hizi tani zinapokuwepo wala hatupatagi njaa. Tuna kipindi kirefu kidogo hatujapata njaa. Hizo tani zinazonunuliwa na kila mwaka zinatengwa fedha za bajeti, huwa hatujui zinaenda wapi tena, huwa zinapotea kwa sababu kila mwaka zinatengwa fedha. Hata mwaka huu zilikuwa zimeziamuliwa zitengwe bilioni 90. Nikakataa, nikatoa bilioni 15 tu. Nilikuwa nataka ni test kuna nini huko. Kila mwaka mnatenga, mazao yananunuliwa, lakini hamyaoni yanaenda wapi. Kana kwamba ikishaingizwa kwenye store yanapotelea huko, kuna shimo huwa linaondoka kule. Lakini ni ukweli kwamba wamekuwa wakiyauza kwa bei ya kutupwa, na wahusika wale wamekuwa wakifaidika na hiyo biashara. Na ndio maana utaona wizara, mwaka huu tuna njaa, tuna njaa, zinatengwa fedha, zinakwenda kununuliwa mazao, wala hayaendi kupeleka kwenye, labda yanapelekwa kidogo tu. Sasa NFRA mjipange vizuri. Hizi tonnage zinazohitajiwa na WFA wapeni, hata wakitaka tani 100 wape, kwa sababu wanalipa pesa. Ninyi nendeni mkapelekee wakulima kule. Inakuwa seko ambayo ina rotate.
Mtakuwa mmewapa motivations wakulima wetu kwa kupata fedha kwa wakati mwafaka, lakini pia mtakuwa mmewapa pesa, lakini mtakuwa mmewapa motivation nyingine ya kulima.